DCP party is simply a tribal party. DCP party is simply a party that is here to combat the president. DCP party has no legit agenda for the people of this country. DCP party is here for revenge. So kindly, Kenyans, please, I'm begging you, can you shun away from the politics of DCP party and its leader Rigathi Gachagua?
Umesema vizuri sana, si DCP peke yake, wote ambao iko kwa opposition they don't have agenda. Agenda yao wanasema one term, then tukitoa Ruto then utatufanya nini? Tutakula one term? Hali Ruto aende kwanza, tutapanga haya. Agenda yao wanasema ni one term, Ruto aende. Ajenda ingine wanasema hata Ruto awekwe na umbwa, afadhali umbwa. Hizo ni ajenda zao. So si Gachagua peke yao, wote wako kwa opposition, they don't have agenda. Hata Kalonzo Wiper party ambayo iko 19 years or 20 years pia bado hana agenda mpaka leo, anafuatana na Chokora Gachagua. Chokora Gachagua hana agenda long time ago. Wewe kijana leo ndo unajua Chokora Gachagua hawana agenda, na wewe ulikuwa supporter wa Gachagua hapo. Ukitaka kujua Gachagua hana agenda, alisimama huko Meru, aliweka mtu asimame MP, amemtoa. Haya, huko Malava pia aliweka mtu asimame, ametoa. So huyu ni mtu hana agenda. Ajenda ya Gachagua ni hasira na matusi ndio ako nayo, na hao Wakikuyu wanamfuata, hao Wakikuyu wanamfuata, na vijana wanasema hiyo ndio chama maGen Z. So Gachagua ndio anafuata maGen Z. Chokora ni chokora tu, hakuna ajenda yote wako nayo. Kila mtu acheze kwa mlango yao. Tuendelee.
We know how bitter Rigathi Gachagua is, and we know the extent Rigathi Gachagua is going to go to just unseat the president. You know, before you unseat the president, you must come to the table and tell us what plans do you have for the people, rather than removing William Samoei Ruto. You must tell us after impeaching William Samoei Ruto, what are you coming to do for the people?
Si Gachagua peke yake mwekee mzigo kwake hapa. Kuna mtu ambao umekaa kwa position mwaka nyingi sana, Kalonzo. Yaani Kalonzo mpaka leo hana ajenda ya kutoa Ruto. Kalonzo mpaka leo hana maoni ya kutoa Ruto. Yaani Kalonzo mpaka leo yeye pia anaimba one term. Kalonzo mpaka leo anaimba Ruto must go. Kalonzo ambao chama yake iko 20 years, au iko 19 years, au iko 15 years, ambao anaweza kaa chini akuja na ajenda ya kutoa Ruto. Yeye pia hana ajenda, hana ajenda, hana ajenda yao ni one term. Ruto aende kwanza ndio tutajua kitu tutafanya. Hiyo ni ujinga gani? Hmm? Anafuatana na mtu ambaye iko na hasira. Mtu hana mpango na Kenya. Gachagua hana mpango na Kenya. Gachagua ako na hasira na Ruto. Hako na hasira na Ruto, amemtoa nyama kwa mdomo. Hako na hasira na Ruto, amemnyang'anya bibi. Simple like that. Hawana agenda.
Don't come for revenge. Don't come to tell us how Ruto is bad. Come with an agenda and stop lying to the young people of this country. And we will not allow you to lie to the Gen Zs. As Gen Zs, we are awake and we know what we're doing and we know what we want. Sasa wewe Mr. One Term, chakula ilikutoka kwa mdomo, please just swallow your donge pole pole. Let Kenyans focus on important issues affecting Kenya as a country, not DCP, a local party from I don't know where.